Bwana, hatimaye mimi ni Braziliano kwa Tadeo Sido, nipo katika uwanja wa washindi wa JRS Cup na nimekuja hapa kupiga naye stori moja mbili tatu kuhusiana na Shabani Cup ambapo wamekwenda kukutana dhidi ya timu ambazo walikwenda kuwapa ugumu katika harakati. Mshindi wa kwanza na mshindi wa pili hadi wa tatu wamekutanishwa wote katika kundi moja. Halo, mambo vipi?
Safi, mambo ni Niko sawa kabisa.
Poa, uko sawa? Jitambulishe katika TV yetu ya Mauzo TV Classic.
Mimi kwa majina naitwa Simba.
Simba.
Jina maarufu Top Security.
Eh bwana.
Ndio majina yangu.
Nakukubali sana mdogo, nakukubali sana.
Haya, asante.
Jitambulishe basi, wewe ni nani katika timu yenu, unafanya kazi gani?
Mimi ni captain wa timu ya Ottawa School, na mimi ni beki mshambulizi, beki mzuiaji.
Yes. Yes.
Yaani beki wa kati yani.
Eh bwana, huyu hapa ndiye nahodha wa timu ya ASKU. Mimi napendelea sana kuwaita nyoka kijani, ambapo walitandika timu ya Febe Espoir, na kabla ya kuitandika timu ya Febe Espoir tayari walikuwa wameshafanya mambo mengi sana katika timu ile ya Baraka Musa. Eh bwana, kwako wewe kama wewe unajisikiaje kukutana na timu ambazo ulikwenda kuwapachika aidha kuwaondoa katika michuano hii ya JRS Cup, hatimaye tena katika ligi ya Shabani Cup mmekutana nao? Kwako wewe kama mchezaji, kama nahodha, unaweza ukatuambia neno gani sisi ambao ni mashabiki wa ASKU, aidha ni michezo hii itakuwa kwa upande wenu, unaitathmini kiaje kwako wewe
Mimi kwangu mimi hapo naweka ni max kwanza. Napita na 9.
Max? Eh bwana,
9 juu ya 9. Ina maana hapo naandaa mtoano yani.
kweli uhakika kabisa.
Uhakika kabisa.
Na ni timu gani katika kundi ambalo ile ambayo mnakwenda kukutana nayo katika Shabani, ambao wewe kama wewe unaona kwamba hizi hapa iwe hata mimi mwenyewe Simba nisipokuwepo, hizi hapa ni pointi zetu?
Timu zote yani.
Kama timu gani? Timu moja, maana ni timu nyingi pale.
Kwa maana hapo kwa upande wangu mimi timu ambayo inaweza kaona inaweza ikawa na ugumu kidogo hapo inaweza ikawa ni Makabe.
Makabe ndo ana ugumu kidogo.
Makabe kidogo. Lakini kwa Feba, Baraka Mosa hapo si chochote kweli.
Eh. Wane. Neno moja basi kwa mashabiki wa ASKU dhidi ya kujiandaa kwenye mchezo huu na nili Shabani Cup.
Naweza nikaomba mashabiki wa ASKU tuwe pamoja.
Yes.
Support yenu inafaa, maana kwenye ligi hii tutafanya vizuri na imani tutafika mbali. Finali ni lazima.
Eh bwana.
Kikubwa tu ni umoja wenu na kutusupport sisi kama wachezaji wenu. Tutawashukuru sana kwa hilo.
Una uhakika hapa kambini ni timu gani ambayo usingetamani kukutana nayo katika michuano hii ya Shabani Cup?
Kwa sasa hivi timu yangu ni timu kubwa sana hapa kambini. Kwa hiyo sina timu yoyote ile ambayo naiogopa.
Yes.
Haipo.
Kweli.
Uhakika kabisa.
Yoyote yule unatandika.
Yoyote yule.
Na unatamani kwa kukutana na timu gani zaidi sana ile ambayo unasema kwamba mimi ndoto yangu baada ya kutoa taji hili la JRS Cup bado tu nina uhakika wa kuchukua taji zingine ambazo zinakuja. Sasa kwa upande wako timu gani ambayo unatamani kukutana nayo ili mradi tena muanze kuwachachafya na kuwatandika mabao mengi sana paka mbili? Ni timu gani?
Mimi timu ambayo naitafuta mimi kama mimi timu mbili.
Wewe kama nahodha.
Atafuta Diwani, atafuta na Bilombe, maana hizo timu mbili hatujawahi kuzifunga.
Utawaweza?
Kwa msimu huu na kwa kikosi changu na imani watakula zaidi ya mbili.
Kwa sababu kuna shabiki mmoja wa Febe Sport ambaye nilikutana naye juzi akatoka kuniambia kwamba kwa upande wake yeye kama yeye wanatathmini kwamba mchezo wako dhidi ya timu ya Febe Sport ni kwamba utakuwa ni mchezo kwa upande wa Febe Sport watakuja kulipiza kisasi. Unaweza ukatuambia nini kuhusiana na mchezo huo?
Na wenyewe ni timu pia wajiandae maana Feba hana rekodi kwangu mimi kwanza, hiyo ni moja. Na cha pili watakuja kwa kuogopa, maana tushawachukua kombe hapo, hata wajipangeje na sisi tunajipanga. Unasikia? Kikubwa mimi najitegemea washambulizi wangu, mido yangu pamoja na beki yangu. Tupo vizuri sana. Na kwa mchezo ule wa fainali sema walipata bahati, maana walipanga kwenye uwanja ambao sio light kama ingekuwa mzani ya 14 au yale tu kule na kwenye dakika 90 ingemaliza kila kitu, tungefika hata kwenye mikwaju ya penalty.
Unajiamini kabisa. Mama mzazi. Simba kama tayari ashamtafuna mtu hapo au sio?
Yaani mapema sana.
Hebu neno moja basi kwa timu ya Baraka Musa kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ya Shabani Cup, kwa sababu kwa upande wako ni kama hivyo tena, ushajiaminia uhakika kwamba mtapita na Max pale katika kundi lenu.
Neno ambalo naweza kaongea kwa Baraka Mosa, naweza nikawaambia kwamba wajipange ili kwenye kundi hii wapite moja kwa moja, maana nahisi hapo utapita kati ya mimi na Baraka Mosa.
Kati ya wewe na Baraka Musa.
Mimi na Baraka Mosa.
Uhakika kabisa.
Uhakika wa kupita mimi na Baraka Mosa.
Feba na Makabe pale hawana chakao.
Hawana cha kwao.
Eh bwana.
Maana huyo Baraka Mosa atamfunga Feba, atamfunga na Makabe pia. Ila kwangu atapoteza kama kawaida.
Uhakika kabisa. Na ni mchezaji gani katika kikosi chako ambao unamwaminia kwamba huyu hapa akigongwa hata kidogo, hata wewe mwenyewe pale ulipo unakuwa unasikia kama maumivu hivi na kugonga?
Mchezaji wa upande gani, wa mbele, wa nyuma, wa katikati au?
Ye mchezaji yeyote yule, hata mwenye kwa kusabu akigongwa pale kusabu.
Sasa mimi ni kiongozi, mchezaji wangu Yoyote yule atakayegongwa lazima niumie.
Yoyote yule.
Yoyote yule lazima niumie.
Uhakika kuna kwaga hata ukiwa na watoto 9, kuna kwaga mmoja yule yule mmoja.
Kianza upendeleo sasa hapo ndio.
Sio upendeleo, ni mmoja tu.
Mimi kitu ambacho kinanisumbua sasa zaidi sana ni goalkeeper.
Ni golikipa.
Maana goalkeeper anatusaidia sana kulinda mlango. Kwa hiyo akigongwa kama goli lile ambalo Feba alilitoa pale, ile ilikuwa ni foul.
Yes.
Ilikuwa ni foul.
Kwa sababu ukiangalia mna magolikipa wawili hapa. Ni nani? Kwa sababu nimekuta hapa ni nani liwi? Golikipa anaitwa nani tena yule?
Courtois na
Courtois. Huyo jamaa alitoa penalty nyingi sana katika nani ile JRS Cup. Alitoa penalty kama 7 hivi sikosei kwenye mkwaju wa penalty ya finali.
Huyo dogo yupo vizuri. Yupo vizuri, ametoka kwenye daraja la tatu la ASKU City, tukampandisha moja kwa moja baada ya kuona ameshakizi viwango yani.
Yuko vizuri. Yes.
Kwa hiyo dogo namwaminia sana hata kwenye mikwaju, hata kwenye game dogo yupo vizuri sana.
Eh bwana, uhakika kabisa.
Uhakika kabisa.
Na ndoto yako wewe kama nahodha wa timu ya ASKU hapa kambini, ukiachilia mbali timu yetu ya ASKU, ni kwamba una ndoto ya kuitumikia nyingine timu gani ili mradi wapate kupata na wao taji la ushindi hapa kambini?
Mimi nishakutumikia timu nyingi na kila timu, maana mimi ni mchezaji, siwezi nikabagua timu.
Yes.
Siwezi nikabagua timu yoyote ile ambayo naweza kaenda huko, naweza kafanya vizuri na wakachukua taji pia.
Kama timu gani ambayo unasema kwamba katika hizo zote timu za kambini, naweza nikatumikia timu nyingine fulani tu?
Naweza katumia timu zote, lakini mara nyingi ambao huwaga wananichukua chukua mara kwa mara gani SD Sport.
SD Sports. Yeah. Kwa upande wako ukikutana na SD ni mchezo ambao unakuwa ni mgumu kwa upande wako.
Kwa upande wangu nikikutana na SD inaweza ikawa ni mgumu na usiwe ni mgumu kulingana na maandalizi yao.
Na katika hii ligi ambayo tumepitisha hapo ni kwamba tulitumia gharama kama milioni ngapi ili tupate kutoa taji hili kwa mama lakini.
Kwa uhakika, yaani kwa uhakika kabisa kwenye ligi hii ndio ligi ya kwanza sisi kutumia gharama ndogo ndogo sana kuliko ligi zote za hapo nyuma.
Ndogo. Sio kweli kiaje?
Kweli nakwambia. Maana ligi hii kwanza tulikuwa tumebebwa na kijiji. Hivyo basi wanajamii walikuwa wanajikongoja kidogo kidogo ili wafikishe timu yao mbali, na Mwenyezi Mungu alifanikisha tukafika mbali na tukachukua ubingwa.
Alhamdulillah.
Ina maana tumetumia gharama ndogo ndogo sana sana, hata nikikwambia hapo mwenyewe unaweza kunibishia.
Uhakika kabisa.
Uhakika kabisa.
Yaani kitu ambacho kiliwapashia ushindi ilikuwepo ni ubunifu wa mwalimu, kocha na pamoja na mazoezi ambayo mlikuwa nayo sieti.
Kilichotupa nguvu zaidi sana ni ubunifu wa mwalimu, pia kujituma kwa wachezaji. Maana tulivyoona kwamba hapa management imesuasua kidogo, kwa hiyo tuliingiza akili ya ziada. Kwa hiyo tukawa tunajituma maradufu. Ndio maana kwenye ligi hii ndio ligi ya kwanza sisi kutoka na mabao mengi.
Yes, alhamdulillah naona hilo kabisa.
Unaona? Kwa hiyo tulianza kujituma kuanzia mazoezini mpaka uwanjani pia. Na wanakijiji walitusapoti sana yani.
Yes.
Kwa sapoti yao ile ndogo ndogo ambayo walikuwa wanaitoa ilitupa hamasa kubwa sana.
Kifupi, kwa upande wako wewe kama wewe ulijisikia kama ndoto yako kukamilika na kio kimekata baada ya kutoa taji ambalo mlikuwa mkishopewa au la? Au kio bado nacho cha kuendelea kuwa mshindi hapa kambini kabisa?
Kwa upande wangu mimi, yani kiwa kijakata.
Kio bado hakijakata.
Bado hakijakata kwa sababu kuna baadhi ya timu ambazo nilikuwa zitamani ziwepo kwenye ligi hii, lakini kwa bahati mbaya hawakuwepo.
Bado kipo baba. Kama timu gani baba? Nipatie hizo timu.
Kama Club United sasa hivi.
Club United, wapinzani hao.
Mimi natamani angekuwepo kwenye ligi hii ningemuonyesha. Angekuwa zaidi ya matatu. Kweli nakwambia.
Neno moja basi kwa timu ya Club United kwa hiyo michuano ya Shabani Cup, kwa sababu nasikia wapo.
Neno ambalo naweza nikawaambia mashabiki wa Club United pamoja na wachezaji na timu kwa ujumla ni kwamba mjipange, kazi mnayo.
Kazi wanayo.
Maana kwa mashambulizi yangu ninayo sasa hivi haya hapa na ulinzi wangu na mido yangu, sidhani kama mtatoboa.
Bwana.
Sidhani. Na wanasemaga siku zote mazoea yana taabu. Kwa hiyo ndio.
Bwana, shukrani sana. Huyu hapa ni nahodha Simba ambaye aliachia mbali kipaji chake ndicho kinachokwenda kufanya kazi katika uwanja, aidha katika ile yote mitaa ambayo sisi wenyewe tunakwenda kutembelea. Na up time ni kwamba niko hapa swali moja ambalo nahitaji kumuulizia golikipa hapa, kama jinsi unavyokwenda kumshuhudia. Huyu ndiye golikipa ambaye ana mafanikio mengi sana katika timu hii ya ASKU, kwa sababu wadau wanadai kusema kwamba yeye ametoka katika daraja lile la tatu, baada ya yeye kupanda tu daraja lake la tatu na hatimaye amekwenda kunyakua taji la GRS Cup. Alo, mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Eje, mjitambulishe katika TV yetu ya Mauzo TV Classic. Mimi naitwa Braziliano, sijui unaitwa nani?
Naitwa Zuberi, wengine wanapenda kuniita Dogo Broji.
Dogo.
Broji.
Bwana, kwa upande wako kama wewe unajisikiaje kutoa taji hili la GRS Cup Na ni ulikuwa msimu wako wangapi baada ya wewe kupandishwa daraja?
Ni msimu wangu wa pili, maana msimu wa kwanza sikucheza mechi hata moja.
Yes.
Ya pili hata 18 sikuenda. Ila msimu wa tatu kocha akaona nipe nafasi.
Yes.
Na nikafanya mambo yaliyo mazuri.
Nikafanya mambo mazuri sana.
Yeah.
Na kwa upande wako, kwa wewe kama wewe una ndoto ya kutumikia timu gani hapa kambini?
Kambini mimi timu yangu ni ASKU.
Kambini, yani una ndoto tu ya kutumikia timu yako ya ASKU.
Maana ndio timu nayoipenda, maana bado na mkataba nao.
Na unaweza ukawaambia nini mashabiki wa ASKU tusimamia sana?
Mashabiki tu tunahitaji support yao. Maana support ndio inampa mchezaji nguvu, inampa kocha nguvu. Ya, na wewe kwamba kwa hiyo tu.
Na hapa kambini unakuwa unaogopa sana mashuti ya mchezaji gani hapa kambini?
Mimi kwanza najiamini. Maana kila kitu ni mazoezi.
Yeah.
Kwa hiyo siogopi lolote lile. Maana kama ni mpira wa kuingia utaingia, kama kushinda utashindwa.
Yes.
Yeah, ndio mpira ulivyo.
Kwenye kwa yale mashuti ndio naulizia sasa, yale mashuti makubwa makubwa, yale mashuti tunaita kama sijui mnaonaga unasikia golikipa mara mimi nimeona mkuki. Haujawahi kushuhudia mkuki hata mmoja?
Hata kidogo, nao mambo mimi sinaga.
Uhakika kabisa.
Kama nikufa bora nife.
Kweli.
Yeah.
Unajitosa.
Yeah.
Kiroho na akili.
Yaani hatari, siogopi yoyote.
Basi kuna kauli moja ambayo tumesikia kwa upande wako wewe kama golikipa wa timu ya ASKU.
Ndiyo.
Yale mailizi yale yanatoka kwa bibi kwa babu?
Sema kweli mimi sijaona ilizi.
Na uhakika.
Uhakika nina baraka tu za familia. Maana kusema tuingie kwenye mambo ya uchawi, inaweza kuwa ni hatari zaidi sasa. Maana kwanza kipaji nimezaliwa nacho.
Yes.
Na mafunzo ya walimu wangu akina Brother Password.
Yes. Yeah.
So ni utiifu tu mbele ya mwalimu. Nimejikuta nimekuwa kwenye ubora.
Asante sana. Bwana, huyo hapa ni kwamba ni golikipa wa timu ya ASKU. Ulikuwa na mimi katika kipindi chote hiki cha kufuatilia Shabani Cup. Unaweza ukaniita Braziliano kwa Dormisido, utakuwa bado haujakosea. Up time, usibanduke hapo ulipo, ni kuombe niazime masikio yako pamoja na macho yako. Tuelekee moja kwa moja tusikie mashabiki wa timu ya ASKU na wao katika harakati ya kujipanga wamejipangaje kama mashabiki. Asante, bye bye.